Cha pili, naweza nikasema kwamba katika udhamini wa ligi wale wanaotia doubt watu wa upande wa pili au watu timu nyingine zote wanaotia shaka katika hili ni swala la kwamba mkataba hauko wazi na uruhusiwi si kuhoji ninavyosikia, lakini huna haki ya kuhoji mkataba wao. Ni kikawaida, sio kweli, lazima mtu uhoji. Huwezi kusema bwana nyumba hii si hivi na hivi hivi na hivi afu hutakiwi uhoji chochote. Unaona mtu anaumia, sio kweli. Lazima ukae chini mwete vifungu vya sheria vifanya mwe wadhamini wenza. Kama vifungu vya sheria viko wazi, Simba wanaweza kukubali, sina doubt nao. Simba kugoma ni sahihi sahihi kwao.
Kwa hiyo hata wewe pia una shaka kwa nini mkataba umesainiwa na pande mbili tu na kwa nini kusiwe kuna doubt yoyote katika huo mkataba? Ukiwa kama shabiki pia na wewe kuna doubt ambayo unaona kuna walakini.
Kwanza mkataba kati ya NBC na TFF si ulikuwa wazi? Na wote si wali, timu zote zilishirikishwa, na hata mgawanyo wa zile pesa za msimu si zinajulikana. Kwa nini iwe kwa GSM ufichwe na kati ni mdhamini mwenza katika klabu, katika ligi?
Kwa hiyo hapo ndo shida inapoanzia. Kwa nini ufichwe?
Kwa hiyo haitakiwi ufichwe, huwezi kuficha kitu kwa sababu ni mpira ni mchezo wa wazi, na hiyo swala la mkataba ni swala ambalo linasimamia vilabu na vilabu kujiweza kiuchumi. Ina maana unapomficha mtu si haki, ni lazima mtu uoji.
Tumalize na hii sasa, kuelekea katika derby, ukiwa kama shabiki, ni neno gani ambalo unawaambia mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea katika mchezo huo wa derby?
Tujitokeze kwa wingi katika mechi hii. Nadhani tutakuwa tu mechi ya ugenini. Haijalishi kama tutakuwa tuko mechi ugenini, lakini uwanja ni ule ule tu.